Assalamu alaikum guys, leo nataka tuende haraka haraka bila kuwachosha. Watu wanasema wanaumwa na miguu, mgongo, miguu hapa chini hapa miguu kwa kisigino hapa, kwa mguu chini kabisa inakuuma, mgongo. Leo nataka kuwapatia dawa, na hizi dawa zote niko nazo, lakini moja iko kwa shamba, moja iko jikoni, moja niko nayo hapa, ingine iko kwa chini huko kwa store ya Waiguru. Dawa niko nazo, lakini juu siwezi nikaziku oh, leo mbona nasahau kuongea bismillah, kukusanya zote nikuje nikuonyeshe, kwa sababu kusio kwangu najibanga hata kutoa hizi video. So nitakuambia, tega sikio, chukua kalamu na karatasi, na ndugu yangu utasaidika. Hizi ni dawa, watu wa TikTok wananijuanga kila siku nimewaimbia hizi dawa, wanaonanga nikikunywa. Kwa hivyo kama uko kwa TikTok, mtu mwenye ako kwa TikTok hizi vitu wanaonanga nikizitengeneza na anajua. Nishaongea mara nyingi kuzihusu. So ni leo nataka kuzikusanya zote kwa pamoja, na hii video nitatuma TikTok, na juu najua haitatoshea TikTok yote. Itabidi watu wenye mko kwa TikTok kujeni huku kwa YouTube Zamzam Rehema muone full video kama imeshikana. Juu hata nikiwapatia pati moja pati ingine bado maybe ingine itakufikia. So kuweni wangwana, munifollow kwa YouTube, na watu wa YouTube msisahau ku like video ndio isonge hapo mbele kidogo, na sisi wote tutabarikiwa. Sawa? Ya kwanza nataka hibiscus tea. Unajua hibiscus? Chukua glass lemon, mchaichai. Sawa? Tuko sawa? Alafu chukua vinegar, apple vinegar. Apple vinegar ni njia ya kutengeneza kabakteria kale kazuri. Tia hapo ndani. Kunywa. Kunywa. Uchungu kwanza itaisha na utapata faida kubwa sana ya hizi vitu mbili. Tulishasema, nilishawaambia hiyo glass lemon inakuanga painkiller. Hibiscus tea tushataja, ina faida nyingi sana ikiwemo pressure. Na tulisema kama unajua pressure yako iko chini, hibiscus tea usikunywe ikiwa baridi, ichemshe ukunywe ikiwa moto. Sawa? Na kama pressure yako iko juu, kunywa hibiscus tea itakuwa normal vizuri. In fact, itaweka pressure yako ikuwe normal na utaitumia, yani utakuwa tu sawa kabisa. Sawa? Na unaweza endelea hizi dawa wakati pia unaendelea na dawa zako, hazina italifu yoyote. Zile dawa strong nawaambianga. Sawa? Nani anajua kama muratina? Muratina. Mnajua wakati wazee walikuwa wanakunywa muratina. Na sisemi muende mkunywe pombe, lakini ilikuwa inatumiwa kama dawa na hapa tunaitumia kama dawa. Na muratina ukiweka siku 3 ichache kidogo, tumia, ni dawa. Lakini sasa nyinyi mnachanganyanga sijui na nini mnaitumia kama ulevi. Hapana, ilikuwa dawa. Babu Elijah alikuwa anaitumia kama dawa na alewi na ileweshi. Sasa kamuratina. Muratina ni sausage tree. Inaitangwa Kigelia Africana na kizungu kama sijakosea. Na siku nyingine hapa nilikuwa nimewaambia tukiongelea kuhusu nguvu za kiume. Sasa hiyo muratina utaenda uisoak. Sawa? Uisoak. Enda ulize nyanya yako, kama enda ulize tu Mkikuyu yoyote ama Mkamba yoyote venye inasukiangwa. Uisoak tu siku 3. Alafu ukunywe. Itakupatia ile bakteria nzuri yenye itapigana na hiyo maumivu na itakuponya hiyo shida ya mifupa. Hapo tumeelewana. Green tea iko hapa kwa Waiguru, kuna green tea. Green tea kuwa unakunywa itakuponya. Sawa? Itakuponya. Kitu ingine, wacha hii tuikate kwanza, tukate hii ndio tuendelee na matibabu zaidi.
Ndio isikuwe refu sana kwa watu wa TikTok, ndio mkuje hapa. Sasa nataka tuende kwa wale watu mnaumwa na chini ya miguu, niwaambie venye mnaweza mkajisaidia pale nyumbani. Naitaki, yani hata hizo vitu nakwambia ni vitu utaenda kwa shamba. Hibiscus tea, sijui kama mulishawahi panda, ni pesa kidogo. Hiyo mchaichai ni bure, enda kwetu utapata. Hata hibiscus tea kuna kwetu iko, utapata. Hizi vitu zote ni kama ni free. Alafu nataka kuambia vitu zingine zenye zitawasaidia zaidi na uko nazo hapo kwa nyumba. Unapata kadama. Kadama ni mtu, mimi kadama anaumwa na miguu kwa nini? Na kila kitu iko hapo kwa Waiguru. Na guys, nitakuwa naeka namba yangu hapo chini. Ukitaka namba yangu watu wa TikTok, watu wa YouTube, nyi mtu mna comment tu hapo na wajibia hapo swali zenyu. Lakini kama kuna mtu anataka kuongea na mimi, nitaweka namba yangu hapo hivyo chini kwa TikTok. Nilijaribu kuweka kwa mbayo ikatolewa na watu wa TikTok. Sijui waliniambia, walikataa. Hata link ilishakataa. Sijui ni nini na kuanga mbaya na simu yangu. So nitakuwa naandika pale chini namba yangu, unaweza ukakuja inbox. Na mkumbuke venye niliwaambia inbox, juu niko na kazi nyingi, hauwezi expect. Sasa nikae chini niache kazi ya Waiguru nianze kukupatia tuanze kuongea tu hivyo hivyo na uachi kachai. So kachai ni lazima. Sawa. Na si kwa ubaya, nimewasaidia miaka 2. Miaka 2 madawa. So ni time yenyu pia na nyinyi. Ndio nawaambianga mkuje huku YouTube. Kama uko YouTube, hata mimi nikitoana na wewe YouTube hakuna kitu nalipa. Juu unanisupport. Kama utahitaji namba yangu hapa kwa YouTube na kupatia, unakuja free na kuelezea ile kitu nataka. Lakini kwa TikTok itabidi either ukuje YouTube, unisupport kwa YouTube, ama kama unataka WhatsApp, ukuje na kitu kidogo ndio morali pande pia. Sawa? So guys, tumetaja mchaichai, tukataja hibiscus tea na tukataja muratina ama apple vinegar. Sawa? Kama uko na apple vinegar, wachana na muratina. So utachemsha hibiscus tea, na hata hibiscus tea ichemshangwi. Hata hii grass lemon usichemshe, ni kuziosha tu vizuri, hata hibiscus tea ioshangwi, ukiosha dawa inatoka. So sijui kama unatumia ya powder ama unatumia ya maua. Mimi napendanga ya maua ndio naigonga gonga hivi na ichunga fanya fanya hivi kama kuna tumawe tutoke. Juu ukiosha si umeosha dawa. Haya, unasoak tu kwa maji moto alafu unakunywa. Sasa ka vinegar utaweka ka kijiko tu, chwa. Kijiko ile kubwa. Hur. Haya, kama uko na kamuratina umesoak siku 3 unaweka tu. Hiyo ni dawa nzuri sana. Sawa. Ya pili, kama uko na black seed ni nzuri, utazisaga. Kama uko na mafuta yake ni sawa, but mara nyingi unapatanga mi mafuta yake nishatafuta siipatangi. Sawa. So utaenda uibonde, ukibonda pia unaweza hata ukachanganya na hiyo tu dini. Unaweza ukachanganya na hiyo, but hii pia unaweza ukaitumia hivyo peke yake. Sawa, ukaikoroga na maji na ukakunywa peke yake. Iko na omega 3 na ni nzuri sana. Na hata flaxseed ziko na omega 3. So pale tunahitaji omega 3. Alafu umake sure uko na vitamin B12. Kama hauna B12, vitamin B12, utaishi kuumwa na mifupa. Na watu wenye tuko huku Uarabuni tunatoa wapi vitamin 12 kwa chakula gani? Kama hizi vitu zote mnaonanga nikiwaambia kama mkuli, utatoa wapi vitamin 12? Na ninawaambianga kila siku nikitengeneza dawa, ninawaambianga vitamins yenye iko kwa hiyo kitu. Kwa nini? Ndio uweze kujua, ndio usaidike. Niliwaambia venye mimi nilikuwa mgonjwa na sikuwa na vitamin ya aina yote kwa mwili. Kwanza nikapatiwa emergency vitamin D. Na umake sure pia vitamin D ni muhimu sana kwa mifupa. Ushaiona mtu akipatiwa emergency vitamins? Ushaiona? My friend, ni kukufa nilikuwa nakufa, na hapo ndio nilijua kumbe hata vitamin inauanga mtu. Usingoje ugonjeke ati ugonjwa kubwa ndio ukufe. Vitamin inauanga mtu, unakufa. Juu daktari aliniuliza hauna iron, sijui iron aliniambia nafaa kuwa na 6,000.
Na niko na 150. Daktari mpaka akasimama hivi akaniuliza, how? Na wewe ni kadama, unafanyanga kazi, unasikia? Mpaka akanikalisha chini nimwambie venye mi feel. Nikamwambia kizunguzungu, kukula mchele mbichi, kusikia sijui aje hivi, yani kusikia kizunguzungu, nikisimama nasikia kabisa ninaanguka. Nikamwambia ndio nikuja hapa, si ati nilikuwa sawa, yani mimi nilikuwa najisikia marehemu mtarajiwa. Akaniambia ndio hivyo. Nikadungwa emergency na mpaka akaniambia umekuja na nani? Hiyo time nilikuwa nimeenda na dereva. Akaniambia unadungwa shindano na ulale na ukae chini 20 minutes usiamke. Na nilidungwa zikiwa mbili na nikapatiwa dawa za miezi 3. Nikaambiwa after miezi 3 rudi. Hiyo miezi 3 nilirudi, hata hakuna hata drop hata kamoja. Nikadungwa shindano ingine tena emergency na dawa zingine za miezi 3. Hiyo time sasa nilikuwa nimeenda na Waiguru. Akaita Waiguru, sasa ni wakati wa corona, Waiguru kuja. Mwache apumzike 20 minutes asisimame. Waiguru anza hey, hey, what's wrong? Waiguru akamwambia huyu anakufa huyu. Mpaka hiyo siku Waiguru akipata hata mbegu yangu ya malenge, Waiguru atupangi. Hawezi akatupa dawa zangu juu anajua mahali nimetoka. Sawa? So ndugu yangu, kama uko hapo na uko una feel mwili kitu yenye uelewi, naweza kuambia enda hospitali na kuwa unaangalia hizi vitu sana ndio uweze kujisaidia. Kosa vitamin inaweza ikakutoa kwa dunia within dakika 2 umeenda. Sawa? Haya. Kwa hivyo tumesema flaxseed. Juzi si nilitengeneza hapa flaxseed na nikatengeneza fenugreek, mkaona nikikunywa. Hizo ni nzuri pia kwa mifupa. Sawa? Lakini sasa flaxseed na hii black seed tunaitaka sana kwa sababu iko na omega 3, ndio tunahitaji sana hiyo omega 3. Sawa? Na itasaidia mifupa zetu huku kutengeneza ile grease huku itasaidia. Mnaonanga nikikunywa vibamia asubuhi tulikunywa, si tumetengeneza, mumeona hiyo video vibamia tumetengeneza na nyinyi. Ndio hiyo, yani nakuanga najitengeneza mimi mwenyewe na nawafunza. Na usikae hapo chini ugoje arthritis ikupate, ugoje ukose vitamins, ugoje ugonjwa ikupate. Anza kujikinga. Kujenga ufa ni vizuri kuliko kuziba ufa. Mi hapo si mi sijui. Hiyo Kiswahili nayo mi imenichenga. Sijui hiyo msemo. Naijua kwa akili lakini sijui kutamka. Sawa, kukinga ni bora. Sawa. Hiyo inaweza ikakua. Angalia weight yako. Niliwaambia uko na weight kilo 100. Haya, sasa una walk. Nimesimama na mguu moja. Kilo 100 iko kwa hii mguu moja. My friend. Kwani wewe ni ndovu? Ndio unaona waist hapa, mtu anaumwa na waist, unaumwa na mgongo. Ukienda hivi kilo 100 inakuja huku. Ukienda hivi kilo moja mia inakuja hivi. So angalieni weight. Sisi hatuhitaji weight nyingi, angalia weight yako. Sawa, angalia weight, uwe mbaba uwe mama, angalia weight. Tuko pamoja? Weight angalia, sawa. So hizo vitu umeandika zote vizuri. Make sure unakula vizuri. Achana na ngano nyingi. Ngano na arthritis na kuumwa na mifupa. Ngano X hawaingianangi. Achana na pizza. Kama unajua uko na arthritis, achana na viazi. Achana nazo. Kwa sahi hazihitajiki kwa mwili yako. Sawa? Make sure unakula vizuri. Unaweza enda kwa daktari wako akwambie chakula gani unahitaji kwa sasa. Tu fenugreek si tubaya, tu chia seed si tubaya. Detox mwili yako. Niliwafundisha njia za kudetox mwili. Hata hii grass lemon ina detox mwili. Hii black seed ina detox mwili. Bora ukunywe asubuhi kwa empty stomach. Jana tumeongea kuhusu mbegu za papai, zina detox mwili. Mbegu za papai ni nzuri kwa arthritis, lakini leo tunaongelea hii moja, hii sasa ndio hapa ndio tuko. Kwa hivyo nenda nunua apple vinegar, heka kwa nyumba.
Inakaanga hata ishangi. Kijiko moja hivi asubuhi ukiwa empty stomach, chukua kijiko moja kunywa, ama uchukue hiyo kijiko moja eka kwa maji, maji warm, chukua lemon mimina hapo, sawa. Kama uko na hiyo black seed eka, na kama una black seed, si uko na hiyo mbegu ya black seed umetwanga, koroga, my friend, kunywa asubuhi ukiwa empty stomach, si utapona? Sawa, utapona. Kitu ingine yenye nimewambia niko nayo hapa, kitu ingine yenye nimewambia niko nayo, na ujue hii kwanza inaenda kufanya muscles zako. Unaona hii hibiscus na hii mchaichai inaenda kufanya muscles zako zirelax, alafu inaenda kufanya damu yako itembee vizuri. Damu ikitembea vizuri itafika hiyo sehemu inakuuma, damu iflow vizuri, sawa, itafanya damu yako iflow vizuri. So mi nawambianga natembeanga na vifaa zangu. Leo nilikuwa nataka kufundisha watu, leo nilikuwa nataka imagine kufundisha watu kuhusu, guys, oneni hizi ni dawa, oneni hizi ni dawa za vitamin. Mnazisikia ziko, sijaimaliza hata ziko karibu kuexpire. Unaona? Hata ziko karibu kuexpire. Sikieni? Na zile nyingi sasa hizi ndio napatianga wafanyikazi wenzangu first aid wakikuja huku. Nawapatianga first aid. Juu najua akikuja huku after miezi 3, vitamini zenye ametoka nazo kwao zimeisha. Nitaibadilisha ikuje kwa ingine. So guys, kama hivyo tumenini, nimeanza watu wanaingia hapa nazima, watu wanaingia nazima. Najua ukifanya kazi mahali mtu akiona ukifanya vitu zako kama hizi wanasikianga vibaya. Juu mtu afanyi, lakini angekuwa anafanya angekuwa anasikia vibaya. So guys, wacheni tufike mwisho wa hii video. Jaribu hizo vitu nimekuambia. Ukitaka kuwa mrembo, ukitaka kuepukana na magonjwa, si mumeona? Mi juu ya kukula hizi vitu zote sisikiangi mwili yangu mahali uchungu, alhamdulillah. Sisikii yani shida yoyote, alhamdulillah. Nasikia tu niko vizuri, alhamdulillah. Pia wewe ni kuzoea. Sahii niko na miaka 2. Niseme niko na mwaka na miezi tangu nianze TikTok. Sijamaliza kwa YouTube niko na mwaka moja. Mwezi wa 8 ndio nilifikisha mwaka. So niko na mwaka moja kwa TikTok. I think sijui niko na mwaka moja ama niko na mwaka na miezi ngapi. Na tangu ile wakati niliingia TikTok na nikaingia hapa YouTube ndio niliachananga na madawa za hospitali na niko fit. Fit kabisa. Na nilikuwa na kilo mingi, nilikuwa na 110 kgs. Na niliambiwa na daktari nipunguze. Daktari aliniambia nipunguze zikuje mwisho 70, mwisho 65, mwisho 70. But I think sasa niko na ka 80 hapo, nachezeanga 80 zinateremka hivyo. Zinateremka kidogo zinafika 80, but si shootingi kwa 8, kwa ati up 80. Na pia kilo inaendanishanga na height ya mtu. Ndio maana miguu inauma watu. Juu height yako, kilo ni nyingi kuliko height yako. Utaumwa kweli, utakosa kuumwa, utaumwa. So tuangalie height zetu, tuangalie kilo zetu na tuangalie zile vitu tunakula. Kama uko na arthritis, unaumwa na miguu, my friend, detox mwili na achana na ngano, achana na chakula ya glucose. Ngano iweke hivyo kando. Sukari wachana nayo. Sawa? Detox mwili. Juu yani utakuwa na shida nyingi sana. Na hiyo shida ndio itagrow. Inflammation itagrow, igro, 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 igro. Baadaye mambo itakuwa mbaya kabisa. So mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja. Like video, subscribe, hit notification, ndio tuendelee kuwa pamoja. Na mbarikiwe sana. Shukrani. Hii mustard oil ni nzuri. Utachukua ujimassage, ujimassage, na ukitaka unaweza ukajimassage mwili yote, but inanukanga vibaya.
So kama utajimasaji, kama hata kama una bwana, unajua ukiwa na mtu utamnu ile harufu maybe yeye inaweza ikamsumbua. Sawa. Hii ukijipaka unalalanga vizuri, mwili inakuwa ina relax, alafu ni nzuri pia kwa kama uko na allergy. Kwa hivyo hii utachukua, utafute mtu akumasaji mguu. Hiyo kwa feet akumasaji. Kama ni huku mikono, jimasaji na utakuwa sawa. Ukitumia hizo vitu nimekuambia utakuwa sawa. Na mjue hiyo Kigelia Africana, hiyo muratina, mbegu zake uchukue mtengeneze venye niliwaambia siku nyingine kwa video ingine, ni dawa za nguvu za kiume, inanenepesha venye niliwaambia kwa hiyo video ingine, acha tusirudie hiyo. Na pia ni nzuri kwa arthritis na ni nzuri kwa fibroids, ni nzuri kwa magonjwa mengi sana. Kwa hivyo inakuanga ni dawa. Licha hiyo muratina inatengenezanga pombe, lakini ni dawa. Lakini hii yenye ya kutengeneza hizi bakteria tunataka nzuri, utaisoak siku 3. Sawa. Hata unaona ile unga, ile uji ya unga ya ukisoka hata unga ya mawele mubia, unga ya wimbi ukisoko igagate ichache uso wa mukio wokia, wakamba tunaitanga wokia. Sana sana mama akizaa anatengenezea nguo hiyo, inafanya maziwa ikuwe nyingi na inakuanga dawa. Juu ile bakteria pia inakuanga kwa hiyo unga ya kuchacha ni nzuri, inatengenezaga bakteria nzuri. Unaona sasa ile maji yake ikijikamua hapa hivi juu, hiyo maji unakunywa ni nzuri, unaikunywa kwa empty stomach ni nzuri. Tulikuwa tunachukua unga ya wimbi, unaiweka kwa kibuyu, unafunika siku 3, inakuwa inagagata, inachacha. Tunapika nayo uji. Siku hizi hata sijui kama watu wa siku hizi wanajua, sijui. Hiyo ndio mama akizaa alikuwa anapikiwa hiyo, aumwi hata na mfupa hata na mahali hata juu wakati mwingine wa mama tukizaa tunaumangwa na mifupa. Unaona? Aya, ukiumwa na tumbo unapatiwa hiyo kamuratina kama dawa. Ile kuuma tu ya ile ukizaa unaumwa na tumbo unawekewa kaglasi ya muratina unakunywa, inaisha hapo. Guys, hizo vitu zote ziliisha. Ziliisha, hiyo life iliisha. Labda ukuwa unaifanya unajinini, na ndio unaona magonjwa yamekuwa mengi. Juu hata sasa mama akizaa hakuna mtu anashughulikanga naye, unakula tu sukuma. Kulikuwa na vitu special za wamama wakizaa. Kulikuwa na vitu special sana, kina njahi. Vitu nzuri unapata mama hata yaani akitoka kwa barabara hivi anameremeta. Lakini siku hizi unatoka kwa barabara na maumivu. So guys, sijui kama hizo dawa nimewaambia mtasaidika. Ningependa nikuwe na hizo vitu zote na uonyesha hii na hii na hii. Lakini ningezikusanya zote, lakini haiwezekani. Juu sasa siwezi nikazilete hapa. Unaona, siwezi nikatoa kila kitu, ni juu zingine ziko mbali mbali. So inshallah siku moja Mwenyezi Mungu atajalia tukue mahali kwetu, video inakuwa madhubuti, video inakuwa nzuri. So cha kufanya kuendelea kuwa member, like video ndio to grow, comment. Hizo ndio zile vitu zinafanyanga watu wa grow. Like video ndio to grow, comment video ndio to grow, subscribe, finya notification, enda ushare, tag rafiki yako, ita marafiki zako waambie kujeni tusikie hapa ndio tupone. Hata wakati nitakuwa niko mgonjwa, we unaweza ukanisaidia juu unaweza ukakumbuka, labda ujui nini inaweza ikakupata, labda ukawa hata huwezi kuongea, lakini rafiki yako atasema haya, na tulifundishwa kitu fulani, wacha tumsaidie nayo. Sawa guys, so mbarikiwe, tutazidi kuwa pamoja na exercise pia ni muhimu. Sawa, kumbuka arthritis ni ugonjwa una manage. Arthritis inanga dawa. Dawa ni wewe kukula zile vitu mwili yako inahitaji. So haina dawa. Na usigojee mikono yako ikae hivi. Na hakuna kitu ina uchungu kama arthritis. So kama unaumwa na mguu, hizo vitu nimekuambia zitakusaidia. Kusoku maji ya kusoku miguu kwa chumvi ya sea salt na hii black Hizi chumvi zote nimezitumia na kila chumvi iko na uzuri wake, lakini hii black ina uzuri nyingi sana. Kwa kujicleanse black inakuanga powerful kuliko zingine. Guys, kwa kujicleanse hii black ni nzuri than hizo vitu zingine. Kwa uso, ukisema kwa ngozi, yani uisoak kwa maji unaoga nayo, hata kama ni maji utaweka kwa spray, unajispray hivi kwa uso, utaona uso wako venye itakuwa. Utaona uso wako venye itakuwa. Eh? Kama venye niliwafundisha venye unaweza ukanini. Na hizi vitu musahau, aki sinanga time ya hizi vitu. Unaona hii? Hii ni cloves. Cloves unaisuku kwa maji na kaa hivi. Unajispray. Unajispray tu. Kitu kaliharibika hata ndio maana siku hizi si ni mingi. Spray zikiharibika ni hivyo. Iliharibika. Unajispray hivyo, nitaibadilisha ikuje kwa ingine. Na kukunywa hizi vitamins zote hazikunisaidia. Nimekuja kusaidiwa na vitu asili. Nimekuja kusaidiwa na vitu asili. Unajua dawa inakuanga ya kukusaidia ufike pale, lakini ile kitu unakula ndio itakupush. Nataka ushike hiyo nini? Nataka mshike hiyo msemo. Dawa hizi zenye tunatumianga kwa hospitali inakuanga ya kukupeleka 1 2 3. After hizo step tatu, sasa uanze kukula vizuri ndio maisha yako iendelee. Ndio maana tunawaambianga kukula vizuri ni muhimu sana. Sawa. Hii ni Himalayan salt. Tumeshaongelea sana. Badilisha chumvi. Hii chumvi iko na madini. Hii chumvi inaponya. Hii chumvi inafanya sukari yako ikuwe control vizuri. Hii chumvi inafanya upone arthritis. Hii chumvi inakusaidia gout. Hii chumvi iko na manganese yenye itakusaidia kwa mifupa yako. Na guys, kama unaweza ukapata dark chocolate. Dark chocolate ile original kunywanga ni nzuri. Ni nzuri kwa kupatia hiyo magnesium. Magnesium ni nzuri, my friend. Na nisema ni nzuri kwa wamama na kwa wababa. Inakufanya urelax, ufeel vizuri, upate usingizi. Zoea kukula avocado. Kama ndizi sio kabaya, na kama uko na sukari, mandizi kubwa, tumia mara mbili. Mandizi sio mbaya. Na ukitaka mandizi, kama uko na sukari, kula mandizi wakati inakulika hang, hang, hang. Isiive kabisa. Na mandizi mbichi ni dawa. Nitakuja kuambia ni dawa ya nini. Hii ni Himalayan salt. Tumia. Sawa, nimewafunza mara nyingi kuhusu hii. Na ukikula hii, inafanyanga muscles zako zina relax na unasikia usingizi na utashikwa na usingizi na utalala. Sawa, ni nzuri kwa uso na ina tighten muscles. Na ni nzuri kwa hormones. So, leo nilikuwa nataka kufunza watu kuhusu hii brush na kuhusu hii chumvi juu sasa video ndio hii tunatoa na nitawafundishia hapa. Hii ni black sea salt. Hii. Kama unakuanga umenifollow kwa TikTok, kuna wakati nilikuwa na zinaitwa popcorn, sijui foot, sijui zinaitwa nini za miguu, na hiyo video yake mpaka iko. Kakitu kingine kana kushika kwa foot, kwa mguu, kanaingia na ndani, kakitu kagumu, kana uchungu, kana uchungu, kana uchungu chini ya miguu. Nilijitibu na video yake iko, na ikaisha, na ikapona, na ikaisha. Na ndio nawaambianga unaweza ukakuwa daktari wako. Na hizo vitu naonanga huku Waarabu wakienda wanatumia milioni, bilioni. Kuna vijana wawili wako na hiyo shida huku.
Wanatumianga pesa nyingi sana kutibiwa. Na I think nilipata kutoka kwao. Inashikanishangu ukivaa kiatu ya mtu mwenye ako nayo unashikwa. Nilipata kutoka kwao. Mi nilijitibu nikapona, hao hawajapona. Huwezi ukawaambia. Si mtu ako na pesa zake utamwambia nini? Anaenda Amerika kutibiwa. Hii ni black sea salt. Nzuri sana. Na ndio natoanga nuksi nayo na Himalayan salt natoanga nuksi nayo. Sawa. Na mi siku hizi nimeamua kitu ingine. Mimi nachukuanga hii brush naipaka hivi kwa chumvi na brush nayo meno every morning. Na brush nayo meno. Meno zangu zimekuwa white. Ile weusi weusi, nilikuwa na weusi weusi kwa meno, nimeanza kuona ikitoka. Una feel vizuri, unaoga ulimi unasikia vizuri. Alafu hiyo maji yako inafanya jia huku. Hiyo ni kitu naweza taka uende ujaribu. Nimeacha kutumia dawa kabisa. Dawa ni expensive na pia iko na chemical. Nimeacha. Natumia hii tu, vidonda twa mdomo hakuna. Na nilikuwa nimesema nitawafundisha na ndio hivyo tu nimeshikanisha. Hii chumvi, kama uko na shida ya miguu, chukua hii chumvi black salt, sijui utatoa wapi. Ama uende utafute chumvi ya mawe. Sawa? Ama chumvi ya kawaida. But hii ujue hii si chumvi ya kawaida. Hii haijatolewa kitu yoyote. Iko na vitamins zote na hizo vitamins utazihitaji. Itavuta hiyo ukiweka kwa maji miguu yako itavuta minerals and vitamins zenye ziko kwa chumvi. Na ndio maana mi nilipona kupitia hii chumvi. Sawa. Hiyo maji yaka hiyo apple vinegar. Maji warm. Sawa. Maji warm. Na kwa hiyo maji maji warm. Sida hiyo mafuta ni si mnaonanga, si mnajuanga tu najipakanga mafuta ya nazi. Si mnajua? Unaweza eka kwa mafuta kanazi ndio miguu ikuwe soft. Na bado hiyo mafuta ya nazi ni kama ni dawa. Sawa. Na niwaambie kitu ingine. Kahawa number 1 ama mboni. Kahawa number 1 ama mboni. Uchukue mboni uzitwange hivi ama kahawa number 1, mimina hapo ndani. Eka miguu zako pale 30 minutes. 30 minutes. Ukiweka miguu zako 30 minutes na huku unakunywa kale ka hibiscus tea. Si tumetengeneza kaka, si mumeona hako kadawa tumetengeneza? Kama hujashika, cheza video mara ingine. Chukua kalamu na karatasi uandike. Hizo vitu ende ununue hapo. Hata kama umwi na mguu. Najua hata mama yako maybe anaumwa na miguu. Sawa. Ukishamaliza, kama uko na tule tumafuta twa, uko na olive oil, uko na mafuta ya coconut oil, ama uko na mafuta ya black seed, ama uko na hii mafuta, ngojeni niwaonyeshe. Ama uko na hii mustard seed, mustard oil. Hii mafuta mnaonanga nilishindwa kuimaliza, inanukanga vibaya. Lakini ni mafuta nzuri sana. Inakufanya mwili ina relax. Unakuwa vizuri. Na Wakristo nawaambianga hii iko mpaka kwa Biblia, mustard seed.